Na supervise zile ambazo haziko regulated, lakini wananchi hawajui. Kwa hiyo Mheshimiwa Msajili na mratibu, next time regulatory authorities ni muhimu sana, kwa sababu anatoa huduma za kila siku kwa wananchi, na wananchi mpaka watu wakubwa kabisa hawajui. Ndege imekuwa cancelled, uko airport tayari, hukupata taarifa, huna nini, lakini hujui ufanye nini. Umeme umerudi, friji tatu zimeungua, umeme umekatika, ulikuwa na nyama imejaa kwenye friji, baada ya siku 2 nyama imeoza, hujui ufanye nini, unatoa unatupa, maisha yanaendelea. Ukizima umekatika, ukirudi huo. Hayo ni mazoea ambayo yanapaswa yaishe, na tunapaswa kuwafundisha wananchi kwamba Bunge lishaweka sheria ya jinsi ya kudhibiti vitu kama hivi. Kwa hiyo nilisema hilo baada ya kuwa excited na uwepo wa EWURA CC, na natoa wito sasa kwetu sisi mahakama kuhakikisha kwamba hizi regulatory authorities zingine zote tunazialika. Pia tunawaalika watu wa Fair Competition Commission ili wafanyabiashara wajue jinsi wanavyoweza kupata matatizo au kupata fidia au kupata nafuu wanapofanya biashara zao au wanapoagiza vitu ambavyo haviko kwenye standard inayotakiwa. Lakini pia kuna Fair Competition Tribunal ambayo ni mahakama inayosikiliza migogoro hii inayotokana na hizi huduma kama nilivyosema, umeme, simu. Tawapeni kesi moja. Mimi nilifanya kazi Fair Competition Tribunal kama msajili. Akaja mtu mmoja alikuwa anaitwa Juma Mbu.